Rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharru al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu maisha haya ni ya kupita. Tunaishi, tutakufa. Tukifa lazima tuwe tumejiandaa. Wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kuhudhuria hafla kadhia fulani, na wakati huo Kusa bin Saada akiwa ni kiongozi, hakuwa Muislamu, alikuwa kiongozi katika jamii ile. Kukawa kuna msiba, akawa anawahutubia watu wake. Maneno yale Mtume aliyapenda na naomba leo niyarudie. Kusa bin Saada alisema, ayuha nas man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa ati ati fa inna fi samai la khabar wa inna fil ardi la ibar ayatun muhkamatun wa matarun wa nabatun wan nujumu tazhar wal bihar tazkhar ma liya ara an-nas yadhhabuna wala yarji'un aradhaw fa aqamu am turiku fanamu ya ma'ashara iyadin aina thamudun wa adin wa aina al-aba'u wal ajdad wa aina al-fara'inatu ash-shidad fi dhahibina al-awwalina min al-quruni lana basair lamma ra'aytu mawaridan lilmauti laysa laha masadir ayqantu anni la muhalatan haythu sara alqawmu sa'ir. Kusa bin Saada anasema, ayuha nas, enyi watu, man asha mata, anayeishi atakufa, wa kullu ma huwa ati ati, na kila kinachokuja kiko karibu. Inna fi samaa al-khabar, hakika mbinguni kuna habari. Wa inna fil ardi la ibar, na hakika ardhini kuna mazingatio mengi, mambo mengi yanatokea, ukiyatafakari vizuri utazingatia. Malia ara annas yadhhabuna wala yarjaun, nina nini mimi ninaona watu wanakwenda wakifa lakini hawarudi. Aradhau faaqamu Je, wameridhika na kule walikokwenda wakafanya ndo makazi yao? Amturiku fanamu, au wameachwa tu wakalala? Aina Thamudun wa Adin, wako wapi Thamudu na Adi? Walikuwa watu wazito na wakiogopeka duniani, lakini sasa wako wapi? Walikufa. Aina al-abau wal ajdad, wako wapi baadhi ya baba zetu? Wako wapi baadhi ya babu zetu? Wamekufa. Wa aina alfarainatu shidad, Firauni aliyejifanya kama yeye ni Mungu yuko wapi? Hakubaki kwa sababu ni binadamu. Fi dhahibina alawalina min alquruni lana basair, hao waliotangulia karne zilizopita sisi tunatakiwa kuzingatia. Lamma raaitu mawaridan lilmauti laisa laha masadir, nilipotafiti kifo hakina kipimo, hakina sababu ya kufa, hakina wakati wa kufa. Kuna watoto anazaliwa leo anakufa, kijana ndio wakati wake kabisa anakufa, na wazee wanakufa. Kwa hiyo katika kujiandaa na kifo, akiwa kijana asiseme mimi bado ninadai, nasubiri nikiwa mzee nitakuwa mcha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawachukua watu muda wao ukiisha. Watukufu wa Islamu, katika kuzungumzia maisha ya duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Hadid aya ya 20 anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, jueni hakika maisha ya duniani ni mchezo, sio mchezo wa mpira, lakini mchezo kama ile michezo wanayoigiza. Sasa ile ni ya kuigiza, lakini mtu akizaliwa mchezo wake halisi unaanza, na siku akifa mchezo wake unaisha. Lakini anacheza mchezo gani? Ilamu annama alhayatu dunya laibun, mchezo wa lahwun, lakini mchezo wenyewe wa anasa. Hakuna mtu aliyeletwa hapa duniani apate tabu, watu wote wameletwa wastarehe, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawapa vyombo vya kustarehea. Mwenyezi Mungu amekupa jicho, jicho likitazama vitu vizuri, moyo unafurahi na wewe unastarehe. Mwenyezi Mungu amekupa masikio, ukisikia sauti nzuri, moyo unafurahi na unastarehe. Na kuna mtu mwingine hiyo sauti nzuri inayomfanya astarehe pengine ni mziki, na mziki ni haramu. Lakini kuna mwingine akisikiliza Qur'ani inasomwa kwa tajwidi, anaburudika, anastarehe, starehe nzuri ambayo inakupa thawabu. Mwenyezi Mungu ametupa ulimi, unaonja ladha ya vyakula na vinywaji. Chakula kikiwa kizuri, moyo unastarehe. Kinywaji kikiwa kizuri, moyo unastarehe. Lakini viko vinywaji halali na viko vinywaji haramu, viko vyakula halali na viko vyakula haramu, ili Mwenyezi Mungu atupime sisi tutakula halali au tutakula haramu. Siku ya Kiyama tukasimame na tujibu maswali. Mwenyezi Mungu ametupa miguu tunatembea, ametupa vifua. Unaishi na wenzako, mkikutana, mkibadilishana mawazo, moyo unastarehe. Kwa hiyo laibun wa lahu ni mchezo lakini wa starehe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mataa wa khaira mataiha imra'atun salih, dunia ni mapambo, dunia ni vile vitu unavyovimiliki. Unamiliki watoto, unamiliki mali, unamiliki mke, vyote mataa kwa ajili ya starehe zako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema starehe ziko nyingi, vyakula vizuri hivi, lakini hakuna starehe nzuri kama ya kuwa na mwanamke mwema, kwa sababu ukioa, yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha kwamba katika vigezo vya kuoa ni kumuoa mzuri. Kwa hiyo mtu anapooa huwa anachagua pambo lake, anachagua mwanamke ambaye akimtazama moyo wake unaburudika. Sasa akiwa mwema, ukimwamrisha anakutii, ukiondoka anahifadhi heshima yako, hatangitangi. Haya ndiyo maisha ya duniani, ni maisha ya kustarehe, laibun wa lahwun wa zinatun. Lakini maisha ya duniani ni mapambo, na katika mapambo ya juu kabisa ndio Mtume amesema ni mwanamke mwema. Lakini dunia ni mapambo. Leo ukienda hoteli kubwa wanasema 5 star, ukikaa kwenye kiti, ile meza wanayokuletea chakula, kabla chakula hakijaja, kwanza unawekewa ua zuri, ukilitazama moyo unaburudika. Halafu chakula kikiletwa, hakiletwi tu hivi, kinapambwa ili kikuvutie, ukila uwe unastarehe. Na starehe ziko nyingi, laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum. Lakini maisha ya duniani ni watu kujifaharisha. Ukibahatika ukawa na watoto wengi, unajifaharisha, mimi na watoto wengi, lakini umewalea katika malezi gani? Ukiwa na mali nyingi unajifaharisha, na ukipiga mafanikio katika maisha yako haya ambayo ni mchezo. Mtu anasoma, amemaliza masomo yake, pengine digrii ya kwanza, anasema anataka nafanya kasherehe kadogo siku ya graduation. Kale kasherehe kadogo, na anawapikia na chakula mnakula, sio tu mnakula chakula halafu basi, anataka kuwaonyesha kwamba yeye amefanya jitihada ya masomo na akafaulu, akafanikiwa. Sasa ana banda moja, ana digrii ya kwanza, anajifaharisha. Mtu akifanikiwa akajenga nyumba, anasema anafanya hafla nzuri ya kufurahia, nafungua nyumba yangu. Lakini pamoja na dua anayofanya ya kufungua nyumba yake, anajifaharisha kwa kuwaonyesha watu kwamba hatua niliyopiga mimi ni hii. Sasa kujifaharisha si jambo baya, lakini ujifaharishe kwa kuwapa watu somo kwamba na wao waige wafanikiwe kama ulivyofanikiwa. Lakini ukijifaharisha kwa kuwadharau wengine hawajafikia hatua yako ni dhambi. Haya ndiyo maisha ya duniani, laibun wa lahwun Wazinatun wa tafakhurun bainakum, kujifaharisha baina yenu. Wa takathurun fil amwali wal aulad. Lakini maisha ya duniani ni kushindana kulimbikiza mali na watoto. Mtu anajitahidi awe na watoto wengi, anajitahidi awe na mali nyingi, lakini unaichumaje? Siku ya Kiyama utaulizwa ulichumaje na umeitumiaje? Kuchuma ni kitu kingine na kutumia kitu kingine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafananisha haya maisha ya duniani haya, anasema kamathali laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil aulad fil amwali wal aulad kamathalu ghaithin a'jaba al-kufaru nabat. Mfano wake haya maisha ya duniani haya ni kama mkulima stadi, ana shamba lake darasa, amepanda kwa mistari, ile mimea inayoota kama ni mahindi ya kijani yanavutia sana, halafu kadri yanavyokuwa yanazidi kuvutia. Na binadamu anapozaliwa anavutia, mtoto mdogo anapendeza kwa kila mtu, na wengine wanawaita malaika huyu. Na anapofikia ujana ndio ule ubora umekamilika, miaka 30, 35 ujana umekamilika. Hata sisi tukifa, siku ya kufufuliwa tutafufuliwa tukiwa na umri wa miaka 35 katika ujana uliokamilika. Sasa yule mkulima stadi anaangalia shamba lake linamvutia, halafu yale mahindi yakianza kukomaa, ule uzuri unaanza kupungua. Thumma tasfaru wa takunu hutama. Mwenyezi Mungu anasema yale mahindi yalikuwa ya kijani yanavutia, baada ya kukomaa mara yanakuwa njano, uzuri unapungua. Na mtu anavyokuwa hivyo hivyo, kadri umri unavyokuwa na uzuri unapungua. Watakunu hutama, na ukishavuna yale mabua yanayobaki hayana maana tena, unayakusanya unachoma moto. Na ndivyo maisha ya binadamu, kwamba ataishi akiwa mtoto anapendeza, kijana anavutia, kijana katika ubora wake, miaka 30 mpaka miaka 45, ujana unaisha, unakuja utu uzima. Sasa utu uzima miaka 50 mpaka miaka 59. Ukifika miaka 60 sasa wewe mzee, jua lina karibu kuchwa. Yaani mtu atafakari sasa, ukiwa mzee wewe unatakiwa kujiandaa kufanya mema, kwa sababu umri wako wakati wote utaisha. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza maisha ya dunia katika aya moja, lakini kinachotakiwa nini? Watu kuzingatia. Kusa akisema maneno yake, lakini angalia maneno ya Mwenyezi Mungu yalivyopangika na namna mtu anakuwa bora, halafu ubora unapungua, lakini mwisho wa siku hakuna maskini, hakuna tajiri, hakuna mwenye cheo kikubwa, wote wanavalishwa sanda inayofanana na wanawekwa kwenye mnandani uliochimbwa ndani ya kaburi unaofanana, mwisho wa maisha. Sasa maisha ya duniani Watu tuko duniani kwa ajili ya kutenda matendo mema, ili siku ya Kiyama tukifufuliwa, tukihesabiwa, mizani zetu kwenye matendo mema ziwe zinalala, yale mabaya tuliyofanya yanakuwa mepesi, yananyanyuliwa, wewe umefanikiwa. Lakini yote mtu adumu katika dua siku zote, muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, lakini muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na mabaya aliyokuandikia, kwa sababu usipoomba yale mabaya aliyokuandikia yote atakupata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadha illa dua, hakuna kinachoweza kubadilisha utekelezaji wa kadari isipokuwa dua peke yake. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ridwan an alihi wa sahbihi as-salihin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Islam, katika hutuba hii ya pili na kuhusieni tena ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kucheza mchezo mwema. Michezo tunayocheza hii, tucheze mchezo mwema wa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Yale mazuri yale aliyotupambia hapa duniani, Mwenyezi Mungu ameweka mazuri akayaharamisha, ameweka mazuri akayahalalisha. Sasa anataka Mwenyezi Mungu katika kutupima kwake atuone tunaacha yale aliyoharamisha, tunafanya yale aliyohalalisha. Kwa kufanya hivyo, maanake tunamtii Mwenyezi Mungu na sisi tunastahili Mwenyezi Mungu akatuweke peponi kwa sababu tumemtii kwa kucheza mchezo wa ibada. Maisha yetu yote ni ibada. Kila unalofanya ambalo linamridhia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini definition ya ibada? Al-ibada huwa ismu jami'in likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada ni jina linalokusanya kila chema ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia. Sasa tuishi maisha yetu, tucheze mchezo wetu kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akikuonyesha mchezo wako ufurahie kuuangalia. Akikupa kitabu chako ukikisoma uwe unafurahia yale yaliyoko ndani ya kitabu, ni yale mazuri uliyofanya, na yakiwepo mapungufu yawe machache. Unasema hapa niliteleza, lakini hapa nilifuata. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Ukifanya baya fuatisha jema, faatbi'uhu alhasana fa inna alhasana tutfi'u sayiat, au kama qala, kwa sababu kila jema mema unayofanya huwa yanafuta yale mabaya yako. Lakini mtu asifikiri, mtu yoyote anayefanya matendo mema yanaandikwa, yanabaki. Ukifanya mabaya yanaandikwa. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, lakini yasiyokuwa ya shirki anasamehe kwa wale anaowataka au kwa wale wanaotaka kusamehe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema dhambi ya kushirikishwa yeye hasamehi, lakini kuna aya nyingine anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hizi aya zinapingana? Hapana, aya hazipingani. Tafsiri ya hapa aliposema Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa ni kwamba mtu anapofanya dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, shirki inafuta mema uliyofanya. Sasa ikiyafuta yale mema halafu ukatubia kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu akikusamehe yale mema yaliyofutwa hayarudi, unaanza upya kutenda mema. Mwenyezi Mungu atuepushe na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada anazoziridhia. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kucheza michezo ambayo ni ibada na yeye anairidhia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa tuliyofanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaitahu ya rabbal alamin wala maridan illa shafaitahu ya rabbal alamin wala mayitan illa rahimtahu ya rabbal alamin. Allahumma arham amwat almuslimin ya rabbal alamin. Allahumma arham amwat almuslimin ya rabbal alamin. Allahumma arham amwat almuslimin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.